Tunawakaribisha katika press yetu hii ya mchana huu wa leo ambayo inahusu Simba Sports Club tawi la Bunge ama maarufu kama Simba Mjengoni. Tunayo furaha kwamba leo hii tunaye Madam Barbara Gonzalez ambaye ni CEO wa klabu ya Simba, lakini pamoja naye tunao wenzetu ambao ni wadhamini wa klabu yetu ya Simba, Equity Bank, ambapo tunaye chief wa credit kutoka makao makuu ya Equity, lakini pia tunaye dada Upendo ambaye ni meneja wa branch ya Equity hapa Dodoma. Kwa ujumla tumeandaa hafla ya chakula cha jioni siku ya kesho tarehe 18 katika ukumbi wa LAPF, ambapo tunataraji kuwa na mgeni rasmi Mheshimiwa Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Yustino Ndugai. Pamoja naye kutakuwa na wageni mashuhuri katika hafla hiyo. Tunataraji kuwa na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunataraji pia kuwa na Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia tunataraji kuwa na mwekezaji wa klabu ya Simba ndugu Mohamed Dewji. Shughuli yetu inataraji kuanza saa 12 kwa maana ya usajili, lakini shughuli rasmi itaanza saa 1. Lengo na madhumuni ya shughuli hiyo ni kwa ajili ya kutambuana sisi kama wabunge la 12, lakini pia kama mnavyofahamu kwamba tumetoka kwenye uchaguzi, kunao wabunge wapya. Sasa wabunge wapya hawa tufahamiane, wale ambao ni wanachama na wapenzi wa klabu ya Simba. Lakini pia kama mnavyoona kwamba safari hii tumekwenda another level ya Simba Mjengoni. Tumewaita sasa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba atuambie Simba yetu inaendeleaje, lakini pia tuna mwekezaji ambaye naye atatueleza uwekezaji umefikia katika hatua gani. Kwa pamoja, ili sisi sasa kwa niaba ya wananchi tunaowaongoza huko wajue kwamba klabu yao, maana hizi ni klabu za wananchi na hii ni ya klabu ya wenye nchi, wajue klabu yao inaendaje. Lakini pamoja na hayo ni fursa pia ya wabunge wapya, wapenzi na mashabiki wa timu ya Simba kwenye tawi letu la Mjengoni kujisajili. Sambamba na hilo, kupata fursa ya kukutana pia na viongozi kama ambavyo nimewataja, na viongozi wote hao niliowataja hawana mashaka na mapenzi yao kwa klabu yetu ya Simba. Lakini la muhimu na kubwa zaidi ni kukutanisha pia wadhamini wetu, benki ya Equity, lakini pia Azam Media ambao pia ni wadhamini wa klabu ya Simba, ambao nao kesho watakuwa ni sehemu ya tukio, kwa maana kwamba tukio la kesho litaruka live Azam TV, au kwa lugha ya Kiswahili kizuri ni litakuwa mubashara Azam Media. Na bwana George Mbala hapa na Alan Silvali nadhani watakuwa pale. Lakini nitumie tena fursa hii ya kuwakaribisha na kuwaomba muweze kuwaeleza wapenzi na washabiki wa Simba pamoja na michezo wote nchini juu ya umuhimu wa hafla hii. Kama mnavyofahamu siku zote kwamba Simba ni muongoza mwendo na wengine huwa wanafuata baada ya Simba kuanza. Kwa kadri tunavyoendelea, tutawaita kueleza mipango kabambe ya tawi letu na lengo la kulifanya tawi hili kuwa bora na la mfano hapa Tanzania, si hapa Tanzania tu bali Afrika Mashariki, Afrika kwa ujumla na hata duniani. Kama ambavyo tumewahi kusema na tunaendelea kuamini hivyo, katika mabunge ya Jumuiya ya Madola ni kwa Tanzania, ni kwa dunia nzima Ni Simba pekee ndiyo yenye tawi la wanachama ambao ni watumishi na wabunge katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo utakapoona wengine wote wakaanzisha baada ya hapo, maana yake Simba tumeanzisha mwendo. Kwa hiyo kwa heshima na taadhima kubwa tunawaomba kupitia kamera zenu, kupitia kalamu zenu, taarifa hii wafikie Watanzania kwamba kesho Dodoma kuna jambo letu, na ni jambo kubwa, ni jambo ambalo tunaamini kwamba wengine watafuata utaratibu huo wa kuweza kuungana na hotuba nzuri ya Mheshimiwa Rais aliyotoa juzi kusema kwamba katika eneo la michezo kunahitajika uwekezaji mkubwa. Kwa hiyo uwekezaji katika tasnia ya michezo hauna shaka kabisa. Katika tasnia ya mpira huu wa miguu Simba tumeanza na tuko katika mwendo huo wa kuelekea katika hotuba ya Rais. Kwa hiyo tutaomba na huko serikalini kote kwenye idara mbalimbali waunge mkono hotuba ya Rais kwa kuhakikisha kwamba kila jema katika uwekezaji katika michezo basi lifanyike na liende kwa haraka zaidi. Hafla hii maalum inaitwa Simba Mjengoni Get Together Dinner Party, ambao wadhamini wetu wa Equity wameweka mchango mkubwa sana katika kufanikisha hilo. Lakini klabu ya Simba kama mnavyoona, CEO tuko naye hapa, naye ameweka.
Nashukuru Mheshimiwa Shangazi kwa wito huu na ukubwa wa hii hafla. Kwa kweli inaonyesha kuna upendo wa kipekee huku bungeni. Kwa niaba ya wanasimba wote tunakushukuru sana sana sana. Alafu najua kesho tutaonesha ukubwa na next level na another level ya Simba Sports Club. Cha msingi nawakaribisha wapenzi wabunge wa Simba wajitokeze kwa wingi kesho. Kuna mambo mbalimbali tutakuwa naongelea na sina mengi, mengi ya kusema. Nawakaribisha wote kesho tuenjoy pamoja na timu nzima wanaoandaa hii shughuli kwa kweli wamejitahidi sana, na kwa niaba ya wanasimba tunakushukuru, na inshallah kesho tutakuwa pamoja kesho jioni kuanzia saa 1. Asante.